Nafasi ya askofu kufikisha umri wa miaka 75 ya umri ni nafasi pia ya kuweza kumwambia Baba Mtakatifu, naomba unipumzishe. Sio kunipumzisha kwa maana ya kusema nisiwe Mkristu tena au nisiwe padri tena, nisiwe askofu, hapana. Lakini unipumzishe kutoka mamlaka au madaraka yanayoendana na hasa na jukumu la kiaskofu. Hii ni nafasi iliyotolewa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, na nilipoanza kusogea, nilipoona kwamba huenda kweli nikafika umri wa miaka 75, nilimwandikia Baba Mtakatifu Francisco na kumwambia tarehe 5 mwezi Agosti nitafikisha umri wa miaka 75 ya kuzaliwa. Kwa hiyo Baba Mtakatifu, naomba unifikirie kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba nimefikisha miaka hiyo 75 ya umri nikiwa katika kazi ya uaskofu. Nimeanza kuwa askofu nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo imechukua muda mwingi, muda mwingi katika ngazi ya askofu. Kwa hiyo hiyo sababu ya kwanza. Na sababu ya pili ambayo ina uzito vile vile ni kwamba afya yangu kwa siku za karibuni haikuwa nzuri sana kuweza kutekeleza wajibu wangu ipasavyo. Baba Mtakatifu hajanijibu ombi langu, lakini kujua wema wake sina sababu ya kusita kwamba hatanijibu kwa hivi karibuni. Wakati ule atakapotoa jibu, tutangoja kusikia kutoka kwake. Lakini nalotaka kuwaeleza na kuahidia na kusema kwa dhati kabisa waamini na wakazi wote wa Dar es Salaam ni kwamba hata nikiambiwa kwamba unapumzika, sitaondoka Dar es Salaam kwa sababu ni nyumbani. Nitabaki, tukae pamoja, tuendelee. Kama mmenitunza nikiwa kijana mkorofi na rukaruka huku na kule, hamtashindwa kunitunza katika ukongwe. Hiyo nina hakika, na ndio sababu kwa furaha kabisa naweza nikawaahidi nitakuwa pamoja nanyi. Nitaweza kusaidia kutoa sakramenti kama kipaimara, isipokuwa nitawaambia hawa wenzangu wakiona kwamba baada ya kutumia mafuta ya Krisma naanza kutumia mafuta ya wagonjwa kwa kutoa kipaimara, waniangalie, waweke mwangalizi maalum, waweke mwangalizi maalum. Lakini muda wote ninapoweza kusaidia katika kutoa sakramenti hizo nitafanya hivyo kwa furaha. Lakini kazi kubwa maalum ambayo naahidi kuifanya muda wote nitakapokuwa nafahamu ni kuliombea Jimbo Kuu la Dar es Salaam ili Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki.
Asanteni kwa ibada ya leo. Asanteni kwa maneno mazuri mengi na matashi mema ambayo mmenitakia, sio tu kwa leo, lakini katika kipindi chote ambacho nimekuwa pamoja nanyi. Nawashukuru sana, na tuendelee pamoja katika Bwana wetu Yesu Kristo.